Niko na samaki kama 50 na bado hatujamaliza kutega, tunaendelea kutega samaki, na hii samaki ni yenye inaitwa catfish, na tuko na ingine hapa yenye inaitwa tilapia. Tangu niwaonyeshe hapa ni 3 months ago tangu tukue na hizi samaki. Sasa tukifanya nini? Tukipika hizo zingine, tukiamka kwa soko Gikomba, kwenda kupeleka hii samaki. Hizi samaki ndizo nalipiaga nao watoto school fees. Na sasa hii samaki inaitwa catfish, isn't it? Ni after how long kukua? 3 months eh? Samaki, ufugaji wa samaki unakuwa kitu rahisi sana, sababu samaki ni ile kitu yenye huwezi pea chakula mingi, sababu ukiipatia chakula mingi chakula ina decompose, ikidecompose inaua hizi samaki zote. So samaki ni ile kitu tu ya kurushia tu kidogo tu, huwa inakuwa tu naturally despite kukula tu chakula kidogo. So hapa ni nyumbani kwangu kwenye niko na hii ukulima. Unajua wewe unasemaga tu najua kuuza mashamba. Mimi sio mashamba tu najua kuuza. Najua hata kutega samaki. Hizi samaki sasa hapa zitakuwa zimejaa kila yote. Sababu niko nazo hapa zinahuwa zinachukua miezi 3. So hapa kukiwa kwangu nyumbani kama saa hii niko na marafiki hapa. Tutatoa jiko hapa. Kazi ni kukata na kuweka kwa ugali tukikula. Kukata tukiweka kwa ugali tukikula. Hizo zingine ziamusho soko Gikomba, lakini la muhimu ni kuencourage watu kufuga samaki sababu ni very easy. Kunini kufuga samaki. Ni kuonyesha shimo. Hii hapa nilishima mashimo. Unaona hii kimawe tu ni kitu ya kurembesha nini nyumba. Sasa hapa kuko na shimo ya hapa ndani. Kuko na shimo ya about 6 or 7 feet eh. Mtu akikaa hapo sasa samaki huwa ziko huko ndani na hapa juu inakuwa ni kama sasa tu kitu ya watu wakikuja wanaona samaki nini nini eh. Aha. So ile kitu yenye ukiwa huko unaweza fuga hata wewe samaki na ikuwe watoto hawezi lala njaa. Sababu unaona hii samaki hata nikaiweka kwa fridge, tuseme ni kila siku kukula samaki, hatuwezi maliza samaki moja sababu hapa ndani sasa kuko na samaki zenye hatujashika zenye tunaelekea kushika, zenye moja iko na kilo 3, one fish 3 kgs. So with 3 kgs with a family ya watu wangapi? Family tuseme ya watu wanne, hiyo imewawezesha kukula nini? Kukula samaki maybe one month ama kwa ile kipindi. So hapa tumetoka Kisumu sasa hatuko Lake Victoria tena, tuko Lake Kariuki Victoria.
Na niulize swali.
Uliza swali, uliza swali.
Niulize swali.
Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo ndivyo watu waweze kuona what we are doing.
Niulize, mtoto ya omena ni mtoto ya samaki?
Omena sio mtoto wa samaki.
Hapana. Eh?
Joshua anauliza kama omena ndiye anakujaga anakuwa samaki kama huyu. Hapana. Omena ni samaki ya aina yake. Unaona? Hizo zenye unaonaga zikinini, naye hii inaitwa catfish. Na catfish ndio very friend, very friend nini hii catfish. Kwa varieties za samaki hii ndio inakuwa very friendly kufuga. Haikuangi na mambo mengi. Ni kuweka tu kwa maji. Inaendelea kukua. Sasa hapa nataka tulete nini? Jiko. Then from there ni kuendelea.
Haya.
Yes.
Haya.
Chojo.